Timu ya taifa ya Chad iliyo chini ya kocha Lauo imetangaza majina 24 ya wachezaji ambao watakaa kambini kujiandaa kufuzu mashindano ya kombe la dunia ambayo yatafanyika mwaka 2026 kule Marekani. Nipo na mchambuzi wako Faraji Ramadhani anatusanua.
Kocha wa timu ya taifa ya Chad, kocha Lauo, ameita kikosi chake cha wachezaji 24 kwa ajili ya kujiandaa na mechi kati ya Madagascar na Ghana katika kufuzu kombe la dunia 2026 ambalo litafanyika Marekani, Canada na Mexico. Na katika kikosi hicho cha wachezaji 24 amemjumuisha mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africa Celeste Ecua, ambaye tunafahamu mshambuliaji huyu mzaliwa wa Ivory Coast pale, lakini ripoti zilizotufikia mpaka sasa zinasema mshambuliaji huyu amekubali kubadilisha uraia kutoka Ivory Coast na kuwa raia wa Chad kwa sababu tu ufinyu wa nafasi ya kuitumikia taifa la Ivory Coast ndio iliyompelekea kujiunga na taifa la Chad, ambayo kocha Lauo amemjumuisha katika kikosi chake cha wachezaji 24 au ambacho ataenda kucheza michezo hiyo ya kufuzu kombe la dunia. Lakini vile vile kwa kiungo mshambuliaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africa hapo hapo Lassine Kouma, na yeye amejumuisha katika kikosi hicho ambacho timu ya taifa ya Chad ambayo itacheza michezo ya kirafiki. Na ifahamike kwa Lassine Kouma ni mzaliwa wa pale Mali, lakini tunafahamu kwamba nayo Mali kumekuwa na wachezaji bora sana ambao wanacheza katika soka la Ulaya na viwango vyao vipo juu, ndio iliyompelekea Lassine Kouma kutokuona kabisa hawezi kupata nafasi katika timu hiyo, kwa sababu tunafahamu katika eneo la kiungo ambayo anacheza kuna viungo hodari sana. Kwa mfano mtu kama Lassine Sinayoko ambaye anakipiga katika timu ya AG Auxerre ya pale Ufaransa, ambaye sasa hivi ndo anaongoza kwa kuwa mshambuliaji, kwa kuwa mchezaji ambaye amefunga magoli mengi akiwa na magoli mawili. Lakini vile vile Yves Bissouma anayekipiga katika timu ya Tottenham, Aliou Dieng anayekipiga katika timu ya National Al Ahly na Aboubakar Donkole ambaye anakipiga katika timu ya Everton.